ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Zangu wapenzi watukufu, haina shaka yoyote hizi harakati zote na mbio zote na mikusanyiko yote hii matayarisho ya akhira. Au mnasemaje ndugu zangu? Au kuna jingine tunalotaka zaidi ya hilo? Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, kuna zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni msafara wa akhira, tunatakiwa tuwe serious kuliko safari nyingine yoyote. Uwe makini, sio jambo jambo ili mradi sukuma twende. Allah akatupa sharti za kuipata hiyo akhira. Kwanza weke nia madhubuti, ufanye maamuzi wewe na nafsi yako. Ni mapambano makali baina yako na baina nafsi yako. Waman arada al-akhirah, sharti hiyo. Yoyote atakayekusudia akhira, akhira unataka ufanye maamuzi ya ndani, si mambo tu ili mradi. Fanye maamuzi ya kweli ya ndani. Na Mwenyezi Mungu kuangalia yale maamuzi yako yako vipi, huwa analeta amri katika mazingira tofauti tofauti kuangalia wewe utakuwa na msimamo gani. Ndio yale kauli zinazoambiwa, jielewa, badilika, acha mazoea, kukuangalia Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine analeta Mwenyezi Mungu amri kinyume na mazoea yako, kama ilivyokuwa mazoea ya maswahaba wengi katika swala zao muda wa miezi 18 walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, ikabadilishwa ile fawallu wujuhakum shatr al-Masjid al-Haram. Iliposhuka hii, Mtume yuko Madina pale, akamtuma jamaa na farasi aende kule Qiblatain, kawaambie kama anna al-qibla qad huwilat. Bwana akienda, kwa sababu maswahaba wa ridwanullahi ta'ala ajma'in hakuwa kwao kuna jambo lenye thamani kama kuibeba amri ya Mwenyezi Mungu na kuifikisha kwa nguvu zote zile. Waliofika kule wale majamaa wa Qiblatain wanaswali swala al-asr au dhuhuri kama hivi, ilikuwa namna hiyo. Lakini ule bwana akasema kihikma, labda nisubiri kidogo wamalize kuswali ndio nifanye nini, niwaambie, niwaeleze. Lakini akasema hapana, nitakuwa nimeichelewesha amri. Akaambia ala innal qibla qad huwilat, qibla kimeshabadilishwa. Na yule imamu naye akaona, nikasema kihikma, labda mpaka nitoe salamu, swala nyingine tutakuja kuangalia. Hapana, nitakuwa vile vile amri imechelewa, itekelezwe. Akapiga msele, ikakamilishwa swala ile, shekhe wangu, ndio maana ikaitwa Qiblatain. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta amri khilafu alhaithia, kinyume na unavyojisikia vile. Mimi bwana mkubwa, mheshimiwa, Mwinyi, Allah analeta amri kinyume na hiyo hayo yako. Akuangalia utabaki kwenye umwinyi wako na ubwana mkubwa wako, au utaangalia amri. Imekuja amri, anaambiwa Ibilisi, Mwinyi mkubwa, ilmu, kila kitu kipo hapo, usjudu li Adam, si ndio? Mie kafeli au shekhe wangu. Kwa hiyo amri zinakuja hivyo, kwa asiyefanya maamuzi ya ndani atayumba. Wa halumma jara wal amthila shatta. Kwa hiyo waman arada al-akhirah, mwenye kuidhamiria, kuikusudia akhira, fanya maamuzi ya kinani, alafu baada hapo wasaalaha sa'yaha, inataka sa'i. Wasaalaha, akaiendea mbio hiyo akhira, sa'yaha, hapa ndipo penye mushkili yote. Hiyo mafuulu mutlaqa inabainisha kaifiyatu sa'i, uiende mbio akhira namna inavyotoka akhira, sio unavyotaka wewe. Kama Allah angesema wasaalaha sa'yahu, akaiendea mbio ya akhira namna anavyotaka yeye, basi lipua lipua, subiri janna. Lakini hapana, sa'yaha inavyotaka akhira. Ukimwambia mtu kwamba ili biashara yako ifanikiwe lazima ufanye biashara namna biashara inavyotaka, sio namna unavyotaka wewe. Ukitaka kilimo ufanikiwe katika kilimo chako na ufugaji, lazima ulime na ufuge namna mifugo na kilimo kinavyotaka. Inaingia akilini, anafahamu. Lakini ukiambia bwana, ukikusudia akhira lazima uifuate akhira, ujitahidi katika akhira namna akhira anavyotaka, hakuelewi. Kila mmoja anakuwa na kidini dini chake cha kiajabu ajabu. Wa minan nasi man ya'budu Allah la harf in asabu khairun itma'anna bih wa in asabat fitnatun qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusoma mazingira, anaangalia matashi, matakwa ya nafsi yake, akiona mambo kidogo super super, Yuko mstari wa mbele. Wa inasabatu fitna, akijipata kijimtihani kidogo, nqalaba ala wajhi, anakula kona, haonekani tena. Allah anasema ibada za namna hiyo, harakati za namna hiyo, khasira dunia wala kadhalika wal khusran mubin. Kwa hiyo wasaa laha sa'yaha, tuende akhira namna akhira inavyotaka. Wa huwa mu'min, ikhlas kamil. Ukikamilisha masharti hayo matatu, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, hizo mbio zao, juhudi zao Allah atazithamini. Kwa hiyo familia zetu na wengine tuelekeze katika hilo. Wama alaina albalaghul mubin.
Asante bwana. Asante bwana. Asante Maulana.